My family, my everything. Me. I do because of my family.
It's okay. It's okay.
I get money because of my family, because I don't have girlfriend, I don't have a boyfriend.
It's okay. It's okay.
Yani every time naenda vibaya, hakuna family, hakuna watu wenye wananisaidia, unakuwa mjinga.
It's fine. It's fine, Geoffrey. It's okay. Sometimes you talk less and then you let God handle the rest. All right?
You see some people who have money but he don't have peace.
Just let, yeah,
I don't have peace.
you'll be fine. Okay?
Naenda kotini kila siku, polisi polisi. Nani wa Kenya wananipeleka?
You'll be fine. You let go and you let God.
Nowadays I drink like I don't want to care.
Okay?
I drink, I want to come crazy. I mean, this government to take me even to jail. I'm tired. Nimechoka guys. Sasa nataka kunywa na lewa nina, yani sitaki. Family ndio hiyo. Unawasaidia, unawajengea, hawana shukurani. Tukikuja TikTok ndio hawa wananiubuli. Tukikuja government ya mani nabuliwa, hata wewe kichwa si unaweza jirusa kwa matreni ukatwe. Mimi naweza jirusa kwa matreni nikatike tu nikufe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kunywe chai, kujie maziwa.
Nikujie maziwa mimi. Nimekunywa kanusu.
Kuja ulipe.
Na kazi yake nisaidie.
Ha?
Unisaidie hapa, niko na mastress sana.
Mbona unakuwa tu na mastress kila siku jo?
Nielewe, nigongee hizi, nigongee hiyo moja mara mbili, hii nilikuwa nakunywa.
Sasa siwezi gonga mara mbili juu lazima niweke hapo.
Sasa ngonge hii chupa na nimekunywa.
Eh. Eh, sasa tu itabidi.
Oh, ah.
Baadaye juu ingekuwa huko ndo ningegonga mara mbili. Hii lazima ugonge na uwekelee hapo.
Oh.
Eh, live.
Na kadi. Watu wangu wanatamani kukuona, wasikuone jamani.
Mimi wasinione, sitaki kuona huko.
Kuna Mkenya anafanyanga hapa kampuni kubwa.
Sitaki kuona kwa TikTok.
Huu ni kampuni kubwa, unaona vile ni kanono. Jamani, na wewe si mtu. Jamani, nimeweka paa.
Ba Geoffrey unafinya na kadi.
Si nimefinya baa.
Umefinya ba mabu kadi.
Paa niko nayo.
Eka hizi nini zako.
Haina shida, uonekani sura.
Sawa.
Sasa mimi niko na kazi ngumu. Nikikamata uniletea chakula haki. Ataniletea. Utaniletea chakula.
Kazi tano?
Wewe umekuja kuambia watu hapa kate kibesano kumaanisha. Haki yaka kabukeje kananifurahishaga. Kazi yake ni kuambia watu kate, kate tumechoka. Haki mimi. Haki yaka nako na Kijerumani yake. Kate, kate besari huko kila saa nimechoka napita.
Wewe Geoffrey, sasa hiyo si wewe usioni nyinyi wenyewe mnasimama kwa muoni hamtumii macho. Lazima tuwaambie
Haki watu wanauliza nani huyo, anasema kate, kate, kate ndo wako. Kwaheri. Kate. Haki mimi ukujaga kuchokora watu. Kaliwekwa kazi ya kufanina. Hii kazi yake inanichekezaga. Mimi ningekuwa hapo ningewagonga ngumi na wasukuma. Sasa kitu kamenifurahisha. Kanaiwekwa nenda kasukuma na kuzi enda ugongo kabisa.
Kazi yake mimi kucheka na cheka nikifuruta. Kana nigongeanga nikiwa nimekunywa. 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 Mimi fanya hiyo kazi nitaua wazungu. Nitakwenda wapiga na wasukuma. Ati kate. Kate besalon. Kate. Mimi nimechoka. Hebu mimi nienda nyumbani nikalale nikapiga nduru zangu. Mimi siwezi hii maisha. Tunapenda hivi kwa sababu tufanya mimi hawa naweza wapiga. Yaani sasa hii tunaenda kutengeneza makucha by the way. Tunaenda kutengeneza makucha za miguu, za mikono. Si ndio guys? Hey, lazima nikae hata nikiteswa aje jamani. Lazima nikae nayo smart. Naenda kunyolewa baadaye. Hey. Yaani maisha ni maisha after kulia. Angalia wazungu wote na wamulika. Kumpenda na mpenda na mpenda. Nichukueni juu kwa juu. Kumpenda na mpenda. Mimi naweza enda hapa nikope simu zingine, yaani nakopanga. Ni wakope ndio wanishike vizuri. Mimi sasa naenda tu ni wakope ni hapa. Naweza nikope mpaka hiking back here. You speak English?
Rồi, kommt bitte wieder.
Meine Deutsch nicht gut. Aber ich spreche.
Aber keine Alkohol, ja?
Nein, das ist in dem Moment ist alles gut.
Keine. Haben Sie jetzt mal fertig gleich.
Alles with eine guck mal. You are that's meine TikTok. You see with alles.
Aber wir haben keine Alkohol hier im Laden.
Keine Problem ist fertig. Das guck mir 2 Minuten das eine Minute.
Mama ist fertig. Mama ist fertig.
Was? Aber keine Special English. Nee. Keine Schule für Englisch oder nie? Deutsch, Englisch, alles gut. Du Stress. Okay, it's very busy. Here, bitte. Wamenielewa hawajui kizungu na nyinyi mnanichekeleanga. Wameniambia hawataki pombe. Ama niende huko pale na kunywanga. Kuna wale wenye nitengenezanga nikikunywa. Mimi siwezi tengeneza na hakuna pombe nite. Hawajui kizungu. Ama niende pale unakumbuka nikitengeneza kwingine. Pesa yangu. Niende guys siku yenye nilikuwa nakunywanga nikitengenezwa ama nitengeneze na hawa nione. Huku bana wanaweza kuwa expensive. Wacha niende kwa wale. Ai, mimi siendi kwa wale, nimeacha hivyo. Wacha wabaki hiyo pesa yangu na wananifukuza hivyo na pombe. Ah, siendi.
Nimeachana na hawa. Thank you. Siendi na wao. Acha naenda kwingine. I can't never. Wacha nienda kwingine. Nimewa tukope masimu. Siwezi hawa. Angalia ule kijana mwenye anaenda kutongoza mnyamazi. Ameenda wapi? Yaani zaidi nimekuwa na madeni mpaka nasikia yaani ni wakope mpaka wanifukuze kabisa. Alafu zaidi unataka tu ukope ndio 3 minutes yes enda 91 90. Hakuna inaenda huku. Nangoja time. Hii train ingenipeleka hivi by the way. Tunaenda nanyi? Ati chama ni drink hapa chama tunakunywa kwa barabara. Hey, maya tieno. Huku chama ni watu kukunywa kwa barabara, it's natural. It's normal baby. It's normal baby. Hebu ni rekodi watumie. Tumia maskari jamani, kukunywa pombe kwa barabara is illegal, is okay, natural. Kila mtu anakunywa, si hata mimi. Hey, hey. Labda huko Kenya na Amerika tunakunywa pombe mpaka tulewe. Saa hii naenda kutengenezwa, nikitoka hapo kutengenezwa usiku naenda massage, nenda pahali yani nasukuliwa mgongo mpaka nainua mgongo nafanya hivi oh. Natoka hapo naenda sauna, yani nataka kujispoil kabla niende ndani. Nataka nitengeneze maisha, nenda ndani nikiwa yani soft life. Unafungwa ukiwa soft life my dear. Nikitoka pale lazima leo nayo lazima ninyege zangu ziishe. Leo ni Saturday. Nakunywa pombe niende nioge vizuri, niende sauna, niende massage, yani nitengeneze makucha, yani hakuna kulala leo. Kitambo nimaliza hayo mambo yote. Na pesa yenu, yeah, exactly. Kwani ni pesa mnanipea ni tupe ama? Okay, wacha nikuulize. Unanipea pesa nitupe? Ha. So unanipea gifts, unaongojea mimi nitumie watu wengine ama nijispoil? Unanipea gift nijifurahishe. Leo naenda kukula hivi mijuru mboro. By the way, ama nienda nitoboe nikiwa mlevi ndio nisikie uchungu.
Mtu lazima akuwe na bagi Germany. Germany bila bagi kwa mgongo, wewe sio Mjerumani. Germany kila mtu lazima akuwe na bag. Documents zako na maisha yako. Niko Potsdam Bahnhof. Naweza wapiga mpaka mwanguke huko. Hii ni bag ya kapombe, niko na kabia. Ndio hiyo train, angalia train nikimbililie. Tuangalie hiyo train nakimbililia guys. Ndio hiyo nakimbilia, niona ni change pale mbele. Wacha tuingie hii, siwezi pigwa na baridi na kuna matrain. Nashuka hii mbele. Wait me. Wait me. Hapo sasa nishaingia. Hapa ni kuwait, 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 kuwait. Oh.
قال هو عنده تدبيره ما دعم
Kumani. Oh.
ما بشي المهم.
Arbeiter.
شنو؟
Yeah.
Nächste Haltestelle. Alter Markt, Landtag. Zugang zur Touristeninformation.
Tumechoka na watu. Watu kwa train wananiangalia, lazima nirenge. Lazima nirenge guys hapa. Hapa watu wananiangalia kwa matrain. Lazima nikuwe mzuri sometimes. Jamani, simu yangu. Mimi
Nächste Haltestelle. Platz der Einheit, Bildungsforum.
aki nimenyamba. Aki wafungue milango because ile kunyamba na nyamba. Nimenyamba, wafungue milango aki guys. Aki hasi wafungue milango. Fungueni milango jamani, tusaidie makastoma wa hii magari. Oh. Hii nayo ni ya mabia, ni ya manini. Ah. Hii nayo ah. Aki wacha wafungue milango. Hey, wapumue. Nitawaua. Hii imenyamba kama wazima. Ah. Aki, unaona wanakohoa. Wamegeti kikohozi. Wamegeti kikohozi mpaka wakafungua milango hii gari. Sasa huko kwenye naenda kutengeneza makucha na ni kinyamba. Kwenye naenda kutengeneza makucha ni huko mbele basi. Haswa nichukue train inaenda kwetu. Huko kwa makucha nimeacha huko nyuma. Sasa naenda kutengeneza makucha ya 5000 euro. Sitaki kujua. Madeni watalipa wenyewe, sina pesa ya kuwalipa.
Mimi ni yule nikipewa nijitengeneze, nitengeneze madhe nyumba, alafu ni wanipeleke ndani, si walipi wala. Mi nipiwe hiyo strafe yote, kwani nimerogwa Germany? Hapana. Heri hiyo pesa ni kunywe ni wapige sasa wanipeleke ndani paifa. Wameniingiza kwa depression. Siwezi walipa 700,000 yote. 700,000 yote kwani mimi ati huku Germany watu wasinifunge. Wakaniambia huku hatufungi watu. Lazima ati ulipe mabills. Sasa hakuna kulipa mabills. Ni kuenda kukopa vitu. Nitume nyumbani alafu mimi nifungwe sasa. Nishachoka. Gift zangu ati ndio mnanifuatilia kumanina. Sina. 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 Siwalipi pesa. Ati wanipige strafe hiyo yote kwani mimi sasa hivi wamenifanya na kunywa pombe kama wazimu. Ai. Sasa ni kung'ara. Wakuja wanichukue juu kwa juu. Silali. Kipata gift zangu ninaenda nanunua jacket. Ndio nikipelekwa ndani nikuwe nimeng'ara. Nimechoka. Yaani wanipige hiyo pesa yote imenirukisha kichwa. Wewe unaweza lipa. Kusema ukweli guys, wacha nikuulize. Umepewa chances. Kutoka jana wamenifanya nimekuwa chizi, trust me. Nimekuwa wazimu, mkiniona nalia. Mimi wananipiga 700,000 na mimi mwenye nimejileta Germany. 700,000 ya Kenya. 700 euro. Nimekuwa chizi. Alafu hawataki kunipea ile chances ya kulipa hata 100, wanakupea chance ya kulipa pesa mingi mingi na una kazi. Sitabidi nikuwe na wasumbua tu. Wamenifanya nimekuwa chizi, trust me. Nimekuwa wazimu. Mimi nienda kufanya kazi ya euro 7,000 euros. Hiyo ni karibu milioni yote. Unichukue hiyo pesa ningemalizia nyumba ya mate.
Niaje
Oh. Wewe ni Mkenya? Wewe unanijuaje? Juu ya online. Unajua mimi online zinanisumbua. Wewe ni Mjaluo? Wewe ni Mjaluo? Unakaa kustra? Timu yetu. Hata hapo ndio naenda kutengeneza makucha na kila kitu. Kwa nini wamenifuatilia? Na nafaa kunini?
Nächste Haltestelle.
Niko na tiketi alafu anaanza kunikula kichwa. Mimi asianza kunikula kichwa, asiniletee umbwa yake. Mimi naweza mpiga kichwa. Mimi vile leo nibelewa. Mimi asinilete. Niko na kila kitu yani. Yeah. Unaona vile anasumbua watu, sio mimi peke yangu. Wacha nitolee pombe mbele. Huyu ni mjinga. Simpei House siwezi mpea hiyo, nayo angoje sana. Niko na matiketi ati wanachukua mahousewife ya watu. Yaani nimemchukia kama mavi. I hate you.
Nächste Haltestelle,
Nimemchukia. Ati lazima itise hiyo ID zetu ndio nionyeshane ndio watu wanicheke. Mi nijikute, siwezi nijikute nimwonyeshe kausifisi kangu kako kadogo, siwezi. Mimi nimesema vitu ya pombe. Basi nilete mjinga sana. Nimechukia huyu mbwa sijui nini nini mimi. Bwana, niko na tiketi zote za kila siku. Nimesahau. Nimemchukia haki naweza mtusi kama umbwa. Huu ni mjinga, naweza mtusi kama umbwa. Ati ananiambia ati nimeonyesha house. Nionyeshane house yangu TikTok ione. Siwezi. Nimemtusi kama umbwa, mimi asikuja kuniletea. Ati unaonyeshana tiketi alafu unaonyeshana house kumanina. Ma amestuka, mimi ni kichwa ngumu, siwezi peana house yangu hiyo nayo sahau. Ni peana house. Hiyo nayo sahau. Siwezi. Siwezi mimi. Mi ni peana house. House ni kama ID UEFA haikupea mtu yoyote hata kama unapelekwa mbio. Pea polisi peke yake. Ati Geoffrey apeana house na vile nimetesa polisi. Siwezi hiyo nayo sahau. Eti munitie polisi wengine siwezi. Alafu watu online waone hao nikipeana house kumanina. Siwezi. We control house, usinitise vitu zingine. Ukinitisa ID hapo tunakosana hiyo nayo. Nani aji siwezi peana hiyo nayo. Hiyo napeananga zaidi nimepelekwa kotini. Siwezi. House kangu nikakuficha. Ati niwape. Nikiwapea sasa hapo ndio siwezi. Hata wameniogopa tena nawaambia. Angalia. Nimeambia angalia hii ni nini? Hizi ni masufuria. Kaisi angalia ni masufuria mbili pale. Na kireti ya bia nichukue ama. Kwa nini si mapani ni mzuri, ni mpya? Kwani wametupa haki vitu mzuri hivi? Ni mzuri. Ui. Wacha tu nisichukue. Ni mzuri guys. Hakuna kuacha vitu. Ui. Jamani bagi yangu imeanguka. Hakuna kuacha vitu mzuri kwa barabara. Ui. Jamani. Kwani leo nimelewa aje jamani? Masufuria ni mzuri zimewekwa kwa barabara. Na Geoffrey amepita bahati mzuri.
Nazo. Ni time ya kuondoka na business. Business, hakuna kununua vitu mzuri na umepata vitu. Ukipata kila kitu chukua. Sichukui kreti ya bia, wacha nichukue hizi. Hakuna kuacha kitu mzuri kwa barabara na uko unapita. Haki nimebeba zitaenda zigeuke zikuwe panya. Haki tunaenda kugeuka tukue panya. Why do you live there? Kreti ya bia mimi sitaki. Sitaweza kubeba, nimelewa. Nimepata masufuria. Tuko okay. Sasa utaacha vitu alafu na uko na madeni, sio ulipe madeni, ubebange vitu tu kwa barabara. Ona hata watu wananiangalia nimebeba, nimenunua wapi. Sasa nitakuwa napikia hii mayai ama chapati. Ya sai hata kesho naenda kupika chapati. Huyu ule jirani yangu anapita, wacha nijifiche. Huyu jirani yangu ataona nimeokota. Kazi, wacha tujifiche kidogo. Wacha nijifiche, ndio ule anatoka huko. Wacha nijifiche hapa asijue kama nimeokota. Wacha nijifiche guys. Dakika moja. Jirani yangu atazoea ati mimi nimeokota. Wacha tumchungulie hapa. Kuja kujificha. Akipita hivi alafu nirudi. Ndio ule. Ui, kwani anakuja hii side? Jesus. Huyu anakuja na mtoto wake hii side. Wacha nikifanya nilikuwa busy. Na ndio huyu amekuja huko amenipata kwenye najificha sasa amenikuta. Ndio huyu na mtoto wake. Sasa amenikuta pale. Unaenda kujificha bahari unapata kishetani kinakuingilia. Sasa hauwezi wewe amenikuta. Ameniangalia tu umeikuta ukijificha. Jamani, kwa nini nimeenda kujificha? Hata ameniona kweli nimejificha ni because ya kuokota. Amenikuta. Hey, amenikuta guys. Hey, amenikuta jamani, huyu kuokota vitu sio mzuri. Turekebishe tabia. Turekebishe tabia. Hey, turekebishe tabia. Amenikuta nikijificha kwa kona. Ameingia hiyo side. Mimi nilikuwa nafikiria anaenda straight. Turekebishe tabia. Hizi masufuria ndio nitapikia Wakenya wakikuja kwangu machakula. Oh God, baby. Nyumba fuck. Ui. Nimekuja kwa nyumba fuck. Ui. Imeenda wapi? Funguo. Sijapata kifunguo. Guys, ilikuwa funguo. Jesus. Nimepotezea wapi kifunguo? Funguo.
Jirani imenunua vitu. Jirani! I bought it music. Wake up. Wake up, please. I bought it things from Germany machines. I bought it. This one I bought it. I bought it, bro. This one I bought it through my receipts. Ah, kwani kuna nini? Ah, kuna nini? Guys, si watu wako na roho. Haki guys, asanteni. Kama hivi ndio kupendwa, asanteni. We, mi vile nimezurura hivyo barabara. Kai Chepo pali huko, Mungu aendelee kukubariki. We guys, huyo msichana anajiita Chepo, mumshukuru kila kona, mumshukuru kila kona. Chepo, thank you so much. We Kai Kai Chepo, Mungu akubariki we. Kai Chepo ameniandikia haisi tuma lion, haisi tuma gift mingi hivyo. Aki guys, asante. Ni Chepo, asante. Ameniambia lazima tumalize nyumba ya madhe. Haki Chepo, asante. Chepo, Mungu akubariki pale upo. Wa, huyu ni msichana ananipenda.
Mi ndio nimekuwa kombo kombo. Wa? Mbona unaniambia create Chepo? Chepo amenunua vitu. Yaani Chepo amefanya kwa hiyo nyumba kitu. Trust me. Hai. Tuchukue earphone because sasa kwa magari nitakuwa naingia na vitu saa. Sipigi sauti. Hey, Chepo amefanya kitu kubwa. Huyu demu na yeye ni roho juu. Hey, huyu ni roho juu, hataki kujua anything. Siwezi mpigia, mpigie ni kama ni siwezi. Amenipea hii kitu 1,000. Chepo, thank you so much. Ameona akiona nikitumia sahii nitakuanga na hizi vitu. Sahii niko hapa. Sahii nitakuwa hapa nikiweka music. Yaani hata kwa gari sipigi kelele tena. Chepo ameolewa kumaanina ati nioe Chepo. Chepo ameolewa, hata bwanake ako hapa kwa hii life, wacheni ujinga. Chepo ananipenda for free. Chepo ameolewa mpaka bwanake ananiwatch hapa. Nyinyi shida zenu ndio mnaona ni kama ananipenda nini. Hii ni kitu gani nimenunua by the way? Guys, hii speaker nimenunua ni gani? Hata sielewi. Hii ni kitu gani nimenunua guys? Mimi na yani haishiki huko. Sasa hii kitu nimenunua I think ni wrong. Kwani huko kuna Bluetooth? Wacha nitoe ile huko. But mimi sijui kitu nimeorder. Kwani nimeorder ya Temu? Ama ni ya Icon? Ah, hii ni iPhone. Hizi ni hizi vitu za masikio, no. Hebu niweke music, kuna vile. Okay, I cancel.
Jeff, Geoffrey,
Yeah.
Geoffrey. Yeah, so it's fine. It's okay. Don't cry.
Gift is not everything, guys. Thank you. Don't give to me. You think gift is everything. Thank you. Don't give to me. You think gift is everything about my life. I need my life back.
Geoffrey, if someone is touched to show you love through gifting, it's allowed. But what I'm trying to say is that sometimes, no, it's all right.
I don't care. Me, I don't need because of people they.
What I'm saying is that don't break down on life like that. I mean, people will love to listen to your problems, and then it's okay. Whatever it is, you'll be fine. All right. Whatever it is, you'll be fine.
Mimi msiniteseke kama nilivyo, hata niteseke mpaka siku nitakuwa vizuri, nifunguke niseme kitu nilikuwa napitia. For now siwezi sema. For now I can't talk, by the way.
It's okay, Geoffrey.
Let me tell you the truth. For now I can't talk anything.
All right, sure. Take your time, okay?
Because people, they think me I will talk because I can't talk.
Take your time.
I came Germany to do some big things.
No, Geoffrey, don't. Geoffrey, it's okay.
I can't do some big things for Kenyans. Then Kenyans, they do for me bad things. No.
No, it's fine. Good people normally get hurt. Good people normally don't get the good things they do for others.
Me, this gift I get here, I help people.
Right. You can see your level. You can see that you give back.
I don't, not this level. Ask them another account level that one. I help them because I don't care about gift. I care about my life and me too.
It's okay. It's okay.
They don't care.
It's okay, Jeff. It's okay, Geoffrey.
People, they write emails for embassies about myself. People, they do shit about myself.
It's okay. It's fine.
Government in Germany, they take me like a stupid.
No, but Geoffrey,
Kenyans, they take me like a stupid. I will die.
one thing is that, Geoffrey, please, are you listening? One thing is that when you're,
My family, they take me like a stupid. Where I can go?
it's okay.
So I will die.
It's okay. You have a beautiful family here. You have, it's not everybody that is bad. There are good people on here.
In TikTok is not everything. Sometimes I need you. I need, even nowadays, my family, my everything, me. I do because of my family.
It's okay. It's okay.
I get money because of my family, because I don't have girlfriend, I don't have a boyfriend.
It's okay. It's okay.
Yani every time naenda vibaya. Hakuna family, hakuna watu wenye wananisaidia.
It's fine.
Unakuwa mjinga.
It's fine, Geoffrey. It's okay. Sometimes you talk less and then you let God handle the rest. All right?
You see some people who have money but he don't have peace.
Just let,
I don't have peace.
yeah. You'll be fine. Okay?
Naenda kotini kila siku, polisi, polisi. Nani wa Kenya wananipeleka?
You'll be fine. You let go and you let God.
Nowadays I drink like I don't want to care.
Okay?
I drink, I want to come crazy. I didn't tell this government to take me even to jail. I'm tired. Nimechoka guys. Sasa nataka kunywa na lewa nina, yani sitaki. Family ndio hiyo. Unawasaidia, unawajengea, hawana shukurani. Tukikuja TikTok ndio hawa wananiuburi. Tukikuja government ya mani nabuliwa, hata wewe kichwa si unaweza jirusa kwa matreni ukatwe. Mimi naweza jirusa kwa matreni nikatike tu nikufe. Haki nimechoka. Mimi najaribu kuentertain watu online but naumia. Guys, naumia. Hiyo hata kama sio gift naumia. Una makaratasi hujawahi ona au family 7 years. Naumia. Hiyo naumia, naumia chini ya maji guys, wacha niwaambie ukweli. Wacha tu nirudi kwa kazi hata ya kuosha vyombo guys. Haki naumia. Miaka 7 hujaona mtu mwenye ulitoka Kenya. Yaani mimi Mungu ananiongojea nikufe ndio nipeleke watu waende kuniona nikiwa kaburini. Ai, nilikosea wapi? Kazi nimechoka. Sometimes nawaentertain but naumia. Hata mwingine aniingia live naumia guys. Hey. Heri tu nimechoka hata nikienda kuosha vyombo bado nitapewa miaka. Hai, nimechoka. Familia yangu hata kama wanauza mbuzi lazima niwaone. Siwezi kufa ndio niwaone. Lazima niwaone wakiwa uhai. Mimi napenda familia yangu hata kama wanauzanga, hata kama nacheza online hapa. Sitaki, me I love my family. Hey, Mungu si unionekanie. Kwani mimi nilikosea wapi? Watu wengine wanapata makaratasi even one year. Mimi nimekuwa tu nikilia. Hey, Mungu wangu, kama nilikukosea mahali. Nimelia ya kutosha guys, nimechoka. Sometimes nakuwa mlevi ndio nisione. Guys, sometimes nakunywa pombe ndio watu wasione shida zangu. Nimechoka, imefika ile time nimechoka. Kama wao na wao kesi kila siku na uko na depression, si utakufa? Ai, eli nyinyi mko na hiyo miaka yote majuu, hata 10 years, but ulipi, yani mimi nawekwa tu, ninaendelea kulipa, ni kama nasaidia hii majuu. Mtu wa online anaenda nistaki na naendelea kulipa, nasema it's okay, nitalipa. Tukitoka hapo unapata nimepigwa strafe na hawa, unapata nimepigwa strafe. Aki simuniache tu wa Kenya mnaniona online, mungejua ile shida tuko nayo home, mungejua kwetu. Aki mungejua kwetu peke yake. Kai, mungejua vile tumelipa kwa watu, mungejua vile babangu ameteseka. Kai, amuke nihangaishe hivi. Aki watu mko Germany, hamjui vile babangu ametandikwa viboko na watu. Mimi nasaidiaga nikiwa haki, mungejua babangu vile ametandikwa na makazini zangu. Kai, mungeniacha tu, mungeniacha, msinistakiki. Haki kai, kuna siku babangu atakuwa sawa, hata kama anauza. Mafamili wamemtandika, amefanya kazi kwao wakiwa Amerika. Najaribu kung'ang'ana online. Guys, yake acheni, niacheni tu na wabeg. I beg you through my heart. Haki acheni nimjenge nyumba. Akae hata asikufe maskini. Haki alikuwa anatandikwa tukiona. Ulizeni kwetu ushago. Ulizeni kwetu ushago, mamangu ndiye alikuwa anatandikwa. Haki guys, acheni, niacheni tu nikifurahia online. Isifikie hapo nitoboe siri za kwetu. Haki acheni baba. Hey, mwacheni haki guys. Nimelia ya kutosha, nimeomba ya kutosha, sio time ya kuomba tena. Niko na majuu hizi mabili nalipwa, nitalipa. But acheni mamangu afurahie haki. Alitandikwa, alikuwa ananyoroswa kama mtoto mdogo tukiona, na makaseti zangu wako US, wengine wako Canada, wengine wako Kisii. Wachaneni tu nini yetu. Mamangu bora akae vizuri. Wachaneni, mimi mkiniona online, jueni maisha yangu nasaidia family, mimi sijisaidii. Mi bora familia yangu ikuwe sawa, I will die. Sina mtoi, but bora babangu na yeye akae kama wao wa mama wengine. Hizo mabili zingine nitang'ang'ana huko ama nifungwe because of my family. Siwezi ona familia yangu ikiteseka nikiwa Germany, never. Hata kama wanauza kila kitu, never. Ndio maana nimewajengea nyumba kubwa, hata nikikufa nijienjoy. Mi mamangu hapana, ametandikwa ya kutosha. Anaitwa mchawi, kumbe mtu ukizeeka ushago unaitwa mchawi. Msiwahi nifanyie hivyo, nimechoka. Mnanistaki majuu na mnajua kwetu vile kumeteseka. Mlienda mkapata kanyumba. Hata hiyo posti nimeposti, mtaona kanyumba kako kando. Kwa nini mnitese? Mnanitesa because ya gifts online? Never. Hiyo nayo Mungu awabariki.
Geoffrey, acha kulia, aki umefanya nikalia, acha kulia, it shall be well.
Nani, sometimes napitia hapa magumu because ya watu wanaandika vitu.
Lakini hata nyinyi watu wa TikTok simuachane na Geoffrey jamani. Watu, some of us come from humble families.
Simuachane na yeye kama aliwakosea.
Nikiposti hapo watu hata mkiona kabisa, uliza hata Roach atawaambia kwetu vile kuko.
Achaneni na yeye, mumsamee whatever it is. Kila siku mnamripoti, mnataka nini? Akikufa ndio mkuje kuchanga, mkuje kulia, alafu mwanze kusema, "Oh, Geoffrey was this." Wachaneni na yeye.
Nani mi hii vitu zingine zilikuwa juu ya mapenzi sishaisha, but sasa vitu zingine msinifanyie mabaya ati because niliwahi watusi, nitakufa. Wacheni tu nisaidie familia peke yake, hata mniue it's okay.
Achaneni na yeye, hata mama yake aenjoy kukaa Kisii. Kama kuna shida utaitwa mchawi, hakuna kitu chafanyiwa. Si yeye peke yake, makazini zake wanadharau mama. Some of us, hata the sisters to our mothers,
Rosa, Miss Rosa, wacha nikwambie, wale hivi uliza huko kwa village yetu, utaambiwa mama ya Geoffrey alikuwa anatandikwa kama mtoto mdogo.
au makazini wake wako Canada na wajua. Geoffrey ashainiambia, nimeongea na mmoja, danganyi.
Mamangu anapigwa viboko mpaka vikosi ya mweupe mpaka zinaonekana kwa mgongo because ya kusaidia brata yangu.
Msameheni basi,
Ndio maana najaribu kufanya akuwe mtu expensive. Nataka hata nimnunulie gari,
aheshimiwe.
Aki tumetoka na Geoffrey.
hata kama anauza vitu.
Tumetoka na Geoffrey Facebook.
Aki nyinyi watu achaneni na yeye, kila siku ni kulia, kila siku ni kulia.
Mamangu analalishwa chini nikiona.
Tumetoka na Geoffrey Facebook.
Alafu akikufa nyinyi ndio mnatengeneza video wa kwanza, mnaanza kusema ati
Hakuna mtu amempeleka Geoffrey ndani, hakuna mtu amempeleka Geoffrey mbio hivi.
Pia mjinga
Watu wa TikTok. Ah, kwa niaba yetu sisi, hebu msameheni mwenye amemkosea yoyote
niko Ulaya basi hakuna kitu naweza fanya.
yani kila siku anakuja hapa analia, nafanya mpaka wengine wetu
yule.
Nakunywa pombe because nikuwe wazimu ndio nichoke.
tunakumbuka mbali.
Ah, nimechoka.
Na wenye mnamwangaisha, mko na pesa, mko na makaratasi, simwachane na yeye basi on our behalf. Achaneni na yeye, akikufa ndio nini ikue?
Wanamhangaisha juu ya magift please. Mbona wanahangaisha Chops juu ya magift?
Hizi kitu zimeleta
Please just leave him alone, let him be.
Imagine
We cannot
Aki Geoffrey,
mtoto wa kiume mpaka
all of us
wacha
aliye hivi
be same.
kulia.
online is not good guys.
Hey.
Facebook hata unakumbuka bidi nini Facebook watu wakinistaki at least kuwa serious hivi.
Eh,
TikTok imekuwa serious, wananihangaisha. Sasa hivi nimebaki kukunywa nipige nduru kwa hata kwa barabara, hata nipige msungu because nimechoka.
Geoffrey, usiseme hivyo, aki wacha kulia. Some of us left home to make home.
Usiseme utaji aki watu wachaneni na yeye on our behalf. Hata kama uko na roho ya shetani, just leave him alone and mind your own business.
Unaona nani? Si nilikuwa sio kubaya, si nilikuwa na report, nilikuwa niripotiwa ama nilipe bill. Nimeenda nimeng'ang'ana peke yangu.
Eh.
Hao watu wameingia inbox za watu wamewaambia ni uongo, nikaonyeshana na sifai kuonyeshana online.
Imagine.
Yani ile
Aki Geoffrey, umefanya nikalia sana.
Kila mtu amelia
Hey,
wacha
Geoffrey.
umenikumbusha mbali.
nikwambie ukweli, wacha nikuambie kitu nafanyaga hapa online, hata kama mnanichekaga mimi sitaki kujisaidia because sijui kama nitakuwahi kuwa na watoto.
Achaneni na yeye, we come from very humble families. Hey.
Bora mamangu akae vizuri na bratangu wenye wamezaa. Mabibi wameolewa Kisii kwetu ni Wakamba, sio Wakisii. Mi bora nikaa hapa nilipe mabili zao, bora familia yangu. Nimejaribu kuwaleta majuu wakakataliwa. Ulizeni last year Bera, sisi tangu alifika France akaripotiwa.
Yeah, nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Bratangu nikajaribu akafika airport akakansoliwa. Sijawahi, nimejaribu na family imekataa.
Imagine. It's too pain kuona mtoto wa mwanamume kijana analia hivi guys. Mkuwe na roho ya ubinadamu, msikuwe na roho ya unyama.
Alafu wacha nikwambie Bera, mimi watu wananitumika tu. Mimi unaitwa mahali fulani, nafikiria naenda kusaidika, unapata unatumika, unabaki empty.
Ingekuwa ni msichana saa hii tungekuwa tunasema occupy, occupy, occupy.
Ndio maana nimerudi, ninaitwa tu.
Hata Hizi gift ni za
Watu hawa wako wananitusi hapo online.
Sasa kipata gift, Mrs.
Mwingine anakutusi. Mwingine
Rosso, gift ndo hizo, mabili ndo hizo, anaenda kulipia mabili.
anapeleka kwa nini? Anaenda kulipa lipa. Anaenda kulipa makesi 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 makesi.
nani, wacha nikwambie
Aitishi pesa, anasema tu muachane na yeye, hataki mchango, anasema tu muachane na yeye.
Bella.
Release him.
Guys, sasa hivi nimefikia sifichi. Hata kama niko niua, elimu niue tu, nishachoka. Trust me. Guys, wacha niwaambie, hata wewe uko Germany, unaweza kuwa na kila karatasi ni polisi, polisi, polisi.
Mtu tayari ako na stress zake za documents, alafu mnamwongezea stress zingine za kumreport kila siku. It's not fair, guys.
Ni kwa sababu ya gift.
Angalia, hii ni polisi, turushe chini.
No.
Hii ni polisi, turushe chini. Sitaki wachukue screenshot.
Hey, people are evil. People are evil.
Nataka kuwafundisha ndio mjue watu wanaweza niua hapa.
People are evil.
Na because hii ni polisi, turushe chini. Guys, I'm tired. Hii ni koti, nimechoka. Hii ni strafe ya hii nishalipa, hii nimelipa. Yaani napata pesa TikTok but inasaidia chama. Hakuna family inaokoka. Hii ni gani? Hii ni ya nilistakiwa mpaka TikTok.
Imagine. Ndio maana utapata mtu ameenda kujirusha kwa nini ya train, inani ya
Angalia ya TikTok. Yaani guys, nateseka.
Amejiua, alafu mnakuja mnaanza kulia hapa, oh we are sorry.
train.
Hakuna Bella, wacha nikwambie, unaona huku kwetu Canada kuna vitu kama hizi huwa hawachukulii maanani.
Unaona hii? Angalia hapa. Angalia.
Mi sijui kwa nini Germany wanachukulia hizi vitu za TikTok. Unaambiwanga block mtu unless mtu
Hata Italy.
Angalia.
amekucontact direct ndio atashikwa.
Angalia vile imeshtakiwa ati TikTok. Unaona?
Imagine.
Nimechoka guys. I'm tired.
Hakuna watu nimechukia kama Wakenya wako nini Germany wanahangaisha huyu kijana,
Nahangaika, sina amani.
na wengi ni wanawake na ni wasichana, wengine ni wasichana, we know very well.
Ni kwa sababu anapataga gift.
Alafu mnakuja kujifanya hapa.
Geoffrey, tutakusupport mpaka mwisho.
Angalia Germany inaniuliza ati ni ya comedian. Hii ni ujinga gani? Hii ni jamani gani? Ati ajua comedian. Unaona vile unaulizwa. Zinsi comedian.
Describe your situation from your perspective.
Haki.
Yaani
TikTok canal comedian
tindeti kuora kivitu mingi, sitaki kuonyesha vitu mingi, aki nimechoka.
Mwacheni na huyu kijana jamani, kijana mdogo ndio mwanzo amejipata, ndio mwanzo anasaidia mamake.
Guys, I'm going to go out, nitakufa.
Family mpeleke mbio, hata nyinyi watu wa TikTok mumpeleke mbio. Ni nini mnataka? Ndio maana tulikuwa na demu hapa, demu mrembo msupu Facebook, akaenda akajirusha kwa train.
kwa train akakufa, na alikuwa anakuja analia hivi,
Imagine. Imagine hivyo ndo mnataka tufike hapo sahi juu ya vitu ya TikTok.
na huwa anatu entertain, tunacheka, tunasikia vizuri.
Unampeleka mwenzako hivyo.
Mi nikiona video za Geoffrey hata nikiwa nimekasirika nachekanga tu peke yangu.
Aki.
Yeah.
Ama ni nini mnataka guys?
Yeah, guys, okay.
Aregeshwe Kenya ndio furaha yenu.
Bella. Hi guys.
Yeah.
Yeah, Bella. Hey, how you doing, darling? Long time, no, long time, long time, darling. Anyway, hopefully you guys are doing fine.
Huyu naye ni nani amepandisha huyu mlevi hapa juu? Saa hii si masaa ya walevi.
Ah, excuse me. Wait, wait, ooh, Cindy, I don't need that.
Geoffrey, nirudishe moderator, nitabehave.
Don't go
Hapa kuna watu wanakutukana. Kama upendi Geoffrey, si uachane utoke kwa live yake.
Na Geoffrey hajaitisha mchango, anasema tu ameomba msamaha, muachane na yeye, hataki pesa.
Mbona umtukane? Sisi tunapenda Geoffrey na tunajua ni mlevi. Tunampenda
And we even
Anasema tu muache kumtumia
akiwa tu mlevi.
apologize on his behalf.
mabarua.
We even apologize. Guys, tunaomba msamaha.
We are apologizing even from Canada on Geoffrey's behalf. Can you please leave him alone?
Hebu Jeromo sikuoni.
Unajua Miss Rosso, hatuwezi sema ati leave Geoffrey alone or anything.
Jeromo tu ako
Tuliambia Geoffrey a learn from his mistakes, asirudie tena, na akawa promise hata hana marafiki saa hii.
si siku hizi ninajua sina rafiki, sitaki rafiki.
Sahi hana rafiki, sijaona akitukana mtu.
Saa hii hana rafiki na saa hii hata hatukani mtu online.
Barua ni za nini zinaendelea kuongezeka then? Si ako kwake.
Wameona tena pesa inatumiwa.
Kitu yenye tuliambia Geoffrey asitukane mtu tena.
Alafu guys, wacha ni wa promise.
Yeah, hatukani mtu, mi naonanga akicheza game zake na story inaisha.
Guys, mkiwa hapa kwa online, Miss Rosso, wacha nikuambie ukweli hapa sasa.
Na kuchekesha watu. That's all.
Eh?
Unajua kuna watu hawajui jokes hapa online.
Guys, munitumie gift because nilienda nikajiregister kampuni kama TikToker because ya hii. Ndio.
maana nacheza game kila siku.
Oh.
Nilienda because walinistaki.
Oh, ulipi ushuru.
Ah.
Okay.
Wakanistaki ndio nikapigwa hii faini kubwa hivyo. Guys, sasa
Haya.
Hao ndo wa Kenya.
mkiniona TikTok mnafaa kunigift. Sasa nimejiregister Kleine Firma TikToker.
Na utapata, ngoja ni Geoffrey, na utapata mwenye ameenda kumshtaki Geoffrey, maybe hana maendeleo yoyote nyumbani kwao, amemwona huyu kijana ameanza kuweka mawe nini na nini, kikamshika.
Alafu nani
Of course, Bella, hiyo ni kweli.
wakiripoti sasa sipelekwi na wao. Serikali huku ni nani? Sikuoni by the way, sikuoni.
It's not fair, guys.
Ni mnaona Jeremo mahali.
Aki nani Bella, ukijua shida iko Kisii.
Jeremo comment tuko.
Me I'm so happy anajengea mamake at least alale pahali pazuri.
Unajua shida si Kisii peke yake, shida iko Kenya. Hakuna, wacha nikwambia, hakuna Mkenya alitoka nyumbani.
Unajua mimi kwa napopata hizi gift najengea mama yangu.
Hakuna Mkenya alitoka nyumbani ati kwa sababu wao ni mamilionea.
Geoffrey unapandisha nani?
Mamilionea wako nyumbani wengi, wanaishi vizuri. Sisi tulikuja kutafuta pesa.
Sasa just gift, mtu amejitolea kugift Geoffrey nini gift ndo na
Alafu mwenye aliniripoti
Geoffrey unataka kupandisha nani?
just gift.
aliamka asubuhi saa 2 mpaka time imeandikwa saa 2.
Unajua hizi si barua ya mtu mmoja.
Hii si barua ya mtu mmoja, au wanashikana kikundi wale, hata ni wale marafiki zake alikuwa na wao ameamua kujitoa, wanashikana kikundi, wanamtumia barua.
Alafu sio mtu wako one wananiua.
Ni haya marafiki zake, hakuna mtu mwingine. Tuache kudanganyana TikTok, tukue watu wa kweli. Ni marafiki wa Geoffrey, nimesema. Nimesema sasa ni marafiki wake, hakuna ni wale marafiki wake alikuwa anakula na wao sahani moja.
Geoffrey, kaa tu na Shiro. Kaa tu na Shiro.
Hakuna adui atakuja kutoka mbali.
Yeah.
Guys, nawaambia huyo Shiro amejaribu kung'ang'ana.
And they're there watching.
Wacha niwaambie, Shiro amejaribu kung'ang'ana peke yake mpaka ananiambia, oh, sasa tutafanya nini? Unajua Shiro ameenda vacation because ya depression hii. Mabarua zangu alikuwa ananiambia, Geoffrey, hao watakuua.
Haki.
Shiro amepelekwa na mzungu wake because tulijaribu kufungua business. Unajua hiyo business imekataa, trust me, because hao wanaandika mabarua zinakanzaliwa.
Ukikuwa na hiyo background check inakuwa ngumu hata kupata license.
Yeah, imekuwa ngumu.
Huwezi pata barua za nini za hizo zikikuja hivyo mob huwezi pata.
Geoffrey, ama kaza roho, Italy unajua si kama German, but piga moyo konde.
Sikasi roho because sahii wacha tu nirudi kuosha vyombo, hata nikiingia live watu watanigift nikiwa
Hakuna lenye mwanzo ambalo halina mwisho, na hakuna kitu
Geoffrey, mimi nashinda nikikuencourage. Usishinde ukisikia vibaya kuosha vyombo, usisikie vibaya.
SK. Sikuoni, trust me, sikuoni, sikuoni.
My bro, usisikie naomba hiyo kazi ya kuosha vyombo. Na by the end of the day uko na pesa yako, unajilisha na hizo ma bills zote utalipa.
na
Mimi
wacha
Kazi ni kazi, Geoffrey.
Bella,
naam,
I would like Geoffrey to put his head down. You know sometimes
Guys, wacha niwaambie kitu nimeinua mikono, wacha nitafute kazi hata kama ni ya 4 or 6 hours.
Geoffrey ulikuwa unafanya kazi hata ukipita kwa makaburi. Unakumbuka Facebook nani Bella venye Geoffrey alikuwa anapita katikati ya makaburi anaenda kazi anajituma.
na kama leo nakumbuka
Guys, nimewahi
Geoffrey, put
kama leo,
tamani Kenya yetu.
your head down. Kama hiyo job ya vyombo ndio itakupatia makaratasi, put your head down for 2 years upate hiyo makaratasi please.
Wacha nikuambie, sijawahi tamani Kenya, nimetamani Kenya.
Aki Geoffrey, kumbuka ule mzungu manager wa ile kazi ulifanya juzi ya kuosha vyombo venye alikuwa anakupenda.
Alikuwa anakupenda unabaki peke yako.
Mpaka anakuwa anakuja anasalimia watu online.
Geoffrey, just put your head down kama hiyo itakupea makaratasi.
Alikuwa anakukubalisha hadi ukuje na live ukiosha vyombo zako unaosha, alafu unakuja unaingia live unasema ki watu wacheni nilale, nimechoka, wacheni nilale. Geoffrey, mi ni rafiki yako na unajua nakupenda na kuomba tu, rudi kuosha vyombo, rudi kuosha vyombo.
yaani hata hao Wajerumani wenyewe hawampeleki mbio kama Wakenya wenzake.
Unakumbuka vile nilikuwa napita kuagiza kwa makaburi usiku?
Alikuwa anapita katikati ya makaburi wenye tunamjua kutoka Facebook akaenda kazi usiku asubuhi.
Ukifika kwa nyumba umechoka, unatuambia wacheni tu nilale.
Wacha tu nirudi huko kama ni hivi.
Kama hizi gift ndio zinaleta shida TikTok, waachie.
Geoffrey, kazi ni kazi.
Wewe rudi fanya kazi kawaida kama sisi watu wengine. Put your head down for 2 years upate hiyo pepa yako ama kupigiwa muhuri.
Nani TikTok nimejiregister kampuni already. Nimejiregister self stand client.
Geoffrey, usisikize hawa watu wanakuambia hapo usioshe vyombo, osha vyombo, hata wengine si
Hiyo but
Osha, tumeosha hata
gifters.
sasa lazima niingie TikTok.
mafi huku, osha.
Nani Geoffrey?
Ndio maana siku hizi mnaniona Misiroso, lazima niingie TikTok. Ni kama nyako alijiregister.
Lazima akuwe TikTok kila siku.
Eh,
So mi nisipoingia kila siku nipate gift, sasa nitapigwa mafaini hivyo tu.
We kuja Geoffrey, after umetoka kazi, kuja ucheze game.
we osha vyo, usiaidharau kazi. If that will give you peace and will put food on your table, do not look aside. Just do it. Put your head down for 2 years. Upate hiyo makaratasi.
Geoffrey, wacha nikwambie, ukienda kuosha hizo vyombo hata kama ni 5 hours peke yake, unapata pesa kidogo, alafu unakuja unacheza magemu
Sometimes be uncomfortable for a few.
Lakini hapa mimi sina hiyo nguvu, ai, mi nimechoka.
zako.
In Italy,
Usipambane hapa, utapata depression bure na watakufa na hiyo ndio furaha
yeah.
Ama hata mimi naweza enda Kenya.
yao.
Italy is very easy to get papers. Ama Geoffrey, vuka boda, kuja zako Italy, tafuta document, rudi zako Germany.
Nilikwambia watu wengi wanakujaga Ulaya wanakuaga na pepo ya wivu.
Pepo kwanza huku Ulaya ndio kumejaa wachawi, wachawi number one.
Nakwambia kama kuna biashara inakuaga imeshika Ulaya ni Ulaya ya wachawi.
Wakishasikia wachawi
Kuna watu wanapandisha hadi wachawi ndege wakuje hapa kuganga.
Ulaya ndio kumejaa wachawi, yani kila aina ya mbegu ndio iko Ulaya. Pepo mbaya, wengine ni walitoka kwa usherati huko, wako na mapepo kwa akili tu, wanataka kuletea kila mtu.
Sahii guys, angalia, yani guys, wacha nikuulize, Mkenya amenifanyia hivi, but sahii nalipa 5000.
Imagine.
They don't care.
They
Hiyo pesa,
Geoffrey, they don't care.
don't care, they are so bitter.
angalia hii pesa yote, aki unalipa Strafe hii pesa yote, seriously, si pesa ingenimalizia nyumba ya mate, hii pesa yote.
Lakini unajua aim yao haikukuwa upigwe fine. Aim yao ilikuwa urudishwe nyumbani.
Uregeshwe, yes.
Ah, nimeenda nikajitetea na lawyer, singerekeswa. Ni hata mimi nilikuwa nafikiria narudishwa.
Alafu wakuje waanze kucheka na ni watu ulikula nao sahani moja, kikulacho kinguoni mwako, wasaliti.
Hii pesa singelipia, hii pesa singelipia ningemalizia nyumba ya mate kabisa.
Hata si nyumba ya madhe ingefanya vitu mingi sana, hata we ingekusaidia.
Yaani saa hii naenda napigwa
Yaani unafanyia mtoto wa mwanamke mwenzako vitu kama hizi.
5000, 4900, hiyo ni 5000.
Na we umezaliwa na mwanamke ukabebwa miezi 9 venye alibebwa miezi 9. Hata we hiyo laana ikurudie tu, ikusumbue. Hata we watoto wako watakuja kusumbuliwa hivi. This thing goes round. Hata we wako watakuja kusumbuliwa, utaenda yani utakuwa unamkia kotini kila kuchao.
Yaani umewahi enda kotini unasimamishwa hivi, lipa ama deportation ama ufanye kazi ya shilingi moja 10 hours.
Oui, €1.
Kai.
Mimi nifanye kazi ya one bob.
Inaitagwa community work. You have to do the
Imagine.
Oh yeah, community hours.
community work.
Akinarauka naenda kufagia barabara ama naenda kukontroli watu ticket.
Oh yeah. €1.
Geoffrey, sahii kazi ni kazi.
Kwa hivyo 10 hours unatengeneza €10.
Whatever will keep you in Germany, do it.
Mi nifanye kitu ya 1 euro, do it. Hiyo nitafanya 10 years. Nitakuwa nimezeeka.
Yeah.
Sasa hiyo ndio shida. Tafuta tu pesa, osha vyombo uwalipe.
Siwezi. Ndio wameniambia nilipe ama nirudi huko. Hiyo nitafanya empty.
Haki binadamu.
Hey,
Haina shida nani, nitafocus kabisa nione vile watu wataingia wanichangie ama watume gift niweze kulipa.
Sasa ingine una
Mimi siwezi kuenda kufanya kazi ya shilingi moja. Mimi.
hiyo si ndio raha yao hiyo, kuone ukifagia barabara.
ukiteseka.
Aki people ni wicked huku nje.
Aki na hivi ndio walikuwa wanataka na ni marafiki. Na hawa ni marafiki tumekuwa nao.
Imagine.
Mumekula na wao, mumekunywa na wao.
Hata Mjerumani Geoffrey, unakumbuka Mrs. Ross alipiga jibwa wa mzungu teke. Hata Mjerumani hakumfikisha aliye hivyo online, lakini Mkenya.
Hakumfikisha hivyo.
Hey, lakini Mkenya
Hey, Wakenya nimewaogopa. Mimi hata nikipata Mkenya akinyeshewa, nyeshewa tu mwanangu. Ah!
Yes, chukua credit, washanifungia kila kitu.
Ai!
Eh?
Siwezi. Ah ah. Wacha tu kila mtu akae huko.
Siwezi. Hakuna kitu.
Tulipanda ndege tofauti tofauti. Yaani mnahangaisha mtoto wa mtu hivi analia hivi. Ametoka kwa nyumba ya matope yenye utamwagia maji inyeuke ianguke.
Usitache mtu ati, siwezi tacha mtu.
jamani, nisamehe, usitaje.
Usitaje mtu Geoffrey, but sisi tunajua.
Hiyo nitaongezea makosa ingine.
Eh, utaongezea makosa mengine, usitaje mtu.
Ya.
Yaani wanamhangaisha kwa sababu ya magift.
Gift.
You guys gift trust.
Na wengine wenu hata Geoffrey alifanya tukawajua, tukukuwa tunawajua.
Imagine.
Aliwapatia kiki at least tukawajua. You should be grateful at least we got to know you through him.
Alafu sasa hii kwenda wao watawahi leta ma boyfriend wao kuleta. Sasa hapo nikachukiwa zaidi.
Mna roho chafu huko jamani, yani tumeogopa.
Guys, hii mdomo ya Germany usiwahi cheza nayo. Mimi ni walai nikipata karatasi hata natoroka hii country, nimechoka.
Mimi nakaa different kutoka kwangu kwenda kwa Magati ni like 10 minutes, lakini hautasikia drama, hautasikia nyefe nyefe kulienda kukakua. Yani huwezi sikia. Kwani jamani mko na nini? Mko na mapepo ama ni nini? Simuachane na mtoto wa wenyewe. At least mamake akunywe chai na mkate.
Kitu nakwambia, kitu inaniumaga. Unaenda kotini, lazima nitafute translator na ni wa Kiswahili.
Lazima utafute translator.
Naletewa Mkongo. Mi uletewa Mkongo mwenye anaongea Kiswahili. Kiswahili yake hata mimi sielewangi by the way, tukienda kotini. Namlipa 250 hiyo siku.
Imagine.
Jana nimemlipa 250. Yeye anaongea Kijerumani, mimi nashindwa Kijerumani gani? But kwa Kiswahili namuuliza, uongee Kiswahili perfect.
Ukienda kotini unapewanga translator. Ni kila pahali, hata huku, hata US, hata wapi, hata Italy unapewanga translator.
Translate kwa Kiswahili basi mimi ndio namlipanga because nachukuanga ule mwenye nimeamini. Ulize basi ya Berlin ya Germany. Naenda huko nawauliza siku gani nitapewa. Wananiambia Geoffrey lazima ufocus huko. Siku hizi mnaniona nakaa peke yangu. Nimejibaia vitu ndio nirudi tu Geoffrey wa kawaida. Mimi nacheka na watu hapa na ficha. Kuna vitu zingine nafichanga.
Mkiona mwanaume amefika hii miaka hana watoto, hana bibi, jamani, saa zingine mumuache.
Nimechoka hata sitaki watoto.
Yaani yeye kazi yake anafanyia watu. Yaani hata utu hamna. Kama ingekuwa mwanamke analia hivi TikTok saa hii, mungekuwa mshaanza kusema occupy purple, occupy purple, yellow, pink, yellow.
10 hours every day.
Lakini saa hii kijana mwenzetu analia is a boy child.
Miaka 10.
Na ndio mnamhangaisha. Na watu wanamhangaisha ni wanawake. Alafu hao wanawake mnakuja kusema yellow, pink, occupy, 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 occupy. We should be fair.
10 years. Kila siku. Hiyo ni kama Germany wananga ile polisi.
Imagine Mitroso wanamhangaisha tu na kwa sababu ya gift tu kidogo.
Gift.
Gift tu, imagine. Ati mimi ati mtu pengine ameenda ame game, ati mimi sijashinda, Geoffrey ameshinda, kuna magift sasa anasikia wivu. Oh God.
Abantu babwate ndamwamu aba beti Geoffrey achite kuikira abantu aba bale bamusaraundeti.
Si ndio maana siku hizi watu wataharibika. Guys, kitu naweza waambia, vile nawaambia saa hii namba yangu iko bao depo. Kwa hiyo pesa naongelea saa hii ametuma kuota.
Yaani Geoffrey usijaribu kurudi kwa hao au marafiki wako.
Guys, yes, eti otomeiye
Aki hata wewe ukirudi usijaribu kabisa hata kucheka cheka na wao.
Aki Geoffrey, si umute huyu mtu aki.
wacha naongea. Guys, weka namba hapo, lazima nilipe hii bill.
Geoffrey, ngoja nikwambie kitu baba.
Trust me. Sitalala.
Sikiza hapa. Umeona kama hivyo?
Na mimi sitaki kujua, eli niambie mtu Chebo, Mungu akubariki.
Yeah. But wacha nikwambie. Umeona, usiwahi sema mtu mwenye amekutumania gift nini, maanake hata huko atasema nini? Si anajitia anapenda huko TikTok. Ako na watu watamsupport. Kwa hivyo tusonge nalo, kama ni kumshtaki tutamshtaki, na watu wa TikTok watachanga, wako na mabeste wanampenda, wako na mabeste wako na pesa. Usiwahi kuongea, wacha watu wakupatie pesa huko chini kwa chini, funga mdomo.
Thank you so much. Ndio hiyo, acha niweke namba to focus. Siwezi kupigia.
Mtu mpaka akwambia hajui kama atapata document lini, miaka 7 hajawahi ona mamake.
Sijawahi ona, si utaruka kichwa.
Mpaka alie mtoto wa wenyewe, yani ameongea vitu mpaka vimenigusa ndani ya moyo.
Nakwambia nimelia, ameongea kuhusu mamake nikakumbuka ile madharau wazazi wetu wanaoneshangwa.
Guys, msitume gift, mtume pesa ndio ni change. Pesa ndio ni change.
Kwa family utapendwa kama unacho, kama hauna upendwi.
7 years mimi sijawahi ona mamangu ama babangu, niliwacha wakiwa young. Siku hizi naonanga mata akinipigia amezeeka.
Sasa mtu akwambia sitaki niende nipelekwe nikiwa siongei tena.
Mpaka hata Shiro anaenda kuagi mamangu amwambie Geoffrey amekusalimia. Ah, nikilipa hii bili hakuna kitu hii. Hii bili yenye nimepigwa peke yake tu. Jebo ametuma, so niwaambie ama
Ah ah.
Hapana, usiseme.
Mimi hata nina notice shida ya Geoffrey si pombe, juu wako anakunywa kitambo, shida yake ni stress. He's kinda depressed juu ya hizo mabarua. So unajua una finding place unaweza find peace, unakunywa ndio ulale. Shida hata si pombe.
No, Mrs. Rosso, wacha nikwambie. Hata uletwe hizo mabarua lakini angekuwa amesettle ako na makaratasi. Okay, it's fine. Hakuna yani.
Namba ni 07 20 40 88.
Sasa ukiangalia mtu mwenyewe hata ana makaratasi, mumpeleke mbio. Lengo lenu huwa ni nini guys?
Guys, nisaidieni nilipe hii bili peke yake. Mimi siwezi.
Lakini Wakenya tangu waanze kupeana US ile wakati wa ICE.
Walai, Miss Rose, walai, wacha nikuambia hata kama unakumbuka nilikuwa hii tukiongea ukiwa Kenya. Nisaidie hii time nisiripotiwe, nilipe hii bili peke yake. Hiyo hapa milioni peke yake. Kama unaguswa na roho.
Bill ni €4,723 I think nimeona.
Unisaidie peke yake. Hiyo peke yake nikilipa hiyo pesa sina kitu yoyote inaweza nikaishwa Europe peke yake guys. Yani 500K. Na mimi niko na pesa ingine nusu, zile zenye nimecheza TikTok.
Geoffrey,
Mi sikuoni.
Maybe ako private.
Nani nataka kupandisha Geoffrey?
Afanya kazi huko. Tunataka akuwe na mfanyikazi wa kumsaidia kwa nyumba na wamwekee ile mkono ya plastic, walipe ile mkono ya plastic. Asijaribu kwenda kuchukua kazi permanent. Wakisii ni wachawi, watamwekea sumu huko akufe tusikie. Na akikufa, huyo mzee akikufa, ena coach watatupatia huyo mzee tena. Watatupatia Ondieki.
Guys, angalia, niwaambie tumefika pesa ngapi? Watu wanatuma by the way. 50, 200, 5,000. Thank you. Hey, watu wanatuma. Mi naona nikilipa. Guys, mi nitalipa hii bili ndio at least niendelee kukaa maisha yangu online.
Geoffrey, utaripo umepata yangu hapo, utaripo Tumaini.
Watu wanatuma hata 50 guys, nisaidieni nisidipotiwe guys, trust me. Wow. 50, hey, 200, 5,000, thank you. Jacqueline, thank you.
Wacha ni nini nirudi back hivi. Nikunini. I send you something. Wacha nirudi hivi back.
Haki guys, nisaidieni tu peke yake, hii peke yake, hii peke yake, hata msiwai ni gift. Munisaidie hii peke yake haki. Haki, asanteni. Peke yake.
Geoffrey, ukipata na Lemfi ujue ni mimi.
Yeah, peke yake haki, jitolee kila kitu. Msiwahi kubali nirudi Kenya bila makaratasi.
Sasa Geoffrey, si ublock hawa watu wanakutukana hapa surely.
Haina shida, watu wanitusi peke yake, peke yake.
Mi sitakubali wakutusi, unirudishe moderator.
Hata msinitumie guys, kama leo unatuma gift
Focus, to focus guys, to focus.
peke yake
Rudisha kina Mrs.
Focus.
guys, please, peke yake.
Rosso moderator.
watu ni 2.7.
To focus, to focus. Achana hao watu, watu wa focus.
Msiniachilie nihangaike nikilia. Magati leo haki, chiguse tu kwa roho yako.
2.7.
Wacha nipeane nafasi na kula baadaye Geoffrey, please.
Sawa sawa, bera but ukituma M-Pesa usimtumie gift, sawa?
Geoffrey, lazima tukusupport. Lazima hapo.
Okay.
Sawa sawa, thank you.
2.7, kila mtu at least atume kitu. Tumeni guys.
Let's show him love. Haizi dipotiwa tukiwa hapa.
Sikuoni. Ebu Cherimu cheka cheka huko comments. Cherimu achekecheke. Moderator pandisha Cherimu anako hapa but ndio nimweke.
Tengeneza box basi.
Ah, haina shida ya mama idea. Uko sawa?
Ni sawa Geoffrey, pia mi naweza shukia mtu kama unataka.
Guys, msitikie hii peke yake ati ndio itanirudisha Kenya.
Ngoja, na ngoja.
Geoffrey, niwaambie watu wako wanifollow.
Wacha tu nibaki mpaka nipate 50 bob, 50 bob.
Chelimo wako private.
Watu wanatuma 50 50 jamani. 50 50. 5K itasaidia ya. But naona 50 50.
Namba hiyo kwa screen ndio. Ya Nicole, namba ndo hiyo.
Guys, msitikie, nimepewa faini ya 5000 peke yake. Nimeambiwa nilipe ama niripotiwe peke yake. Hiyo ni pesa kidogo. Mi mwenyewe nimetafuta. Tuchange tutapata guys, mtu si msinihangaishe ati because na mimi ni mtu wa maana. Hii pesa unaona, unaona sitaki kuonyeshana huko.
Haki watu msiende. Kaeni hapo tuchange.
Watu wa 50 wa 100 itasaidia tu.
Yeah.
50, 100, tumeni tu.
Ni 5000 euros hiyo. Nimetafuta zingine guys. Msitikie niende yomu na mko hapa. Guys, tuendelee kutuma, tuendelee kutuma. 100, thank you Margaret. Mi nataka kusoma ya M-Pesa.
Nicole tuma.
Sasa Karo natuma shilingi 1, thank you. Shilingi shilingi.
Janto namba iko hapo juu.
Watu wanatuma shilingi moja moja.
Ni sawa tu.
Hey.
Au tu ndio watarudi tena watume. Ni sawa tu. Mtu tu atume kenye ako nayo.
Sitaki kuambia ni ya nini, nikiwaambia ndio mtanicheka. Wacha ni focus tu.
Kidogo Geoffrey najaribu kufanya nini hapa.
Tumeni, tumeni watu wangu.
Ai,
Geoffrey, nimeambia watu wako wanifollow hii akaunti yangu mpya.
Watu hawatumi kitu.
Geoffrey na wenye hawana
Nani wananiandikia fungwa? Moderator haki na mko hapa.
Geoffrey,
Jeremusi.
Nimekwambia unirudishe moderator. Huyo kwanza ameshinda akikutukana hapa.
Gideon yako hapa naoni kazi yake ni kucomment.
Geoffrey,
Huyo mtu ameshinda akikutukana hapa tangu uanze kulia.
Gideon uko hapa but uonangi. Chelimo sikuoni, ungecomment ningekuona.
Chelimo ako private.
Hiyo ndio shida, angeandika hata kucheka.
Geoffrey, Geoffrey na wenye hawana wakuweke kwa maombi. Maombi pia itasaidia wenye hawana waombee Geoffrey.
Yeah. Chelimo mi nasikia na comment but simuoni.
Ni sawa, nimetulia, mnifollow.
100 tu.
MC.
Mi Chelimo ako hapa but Gideon hawezi peke yake. Thank you. Guys, mnanitumia 50-50 from Kenya. Thank you. Thank you 50. Guys, inaendelea kureceive 100. Guys, nyinyi plus nyinyi tumefika 45,000.
ai mbona inakataa?
Ya Chelimo ametuma 35 na yeye mmetuma 45,000 sahi. So tumefika 45.
Na wenye na watu wanahangaisha Geoffrey juu ya magift si waache.
Geoffrey
Nimepokea hata kama ni 50. Basi. Chelimo hatukujui trust.
ako private, ako private Chelimo.
Chelimo hebu tuma tuku. Anaitwa aje? Nyinyi mnamuona mali.
Chelimo.
Aki nimemtafuta simuoni, trust me.
Kilimo.
Wajua mi siko mod kwa hii account.
Na moderator ako huko.
Elimu.
Haonekani, mi hata simuoni. Guys, mnamuona moderator ako hapo but hajuiki. Si yeye ndiye anafaa kumtafuta, ati mi ndio narudi kumtafuta. Gideon, si upandishe Chelimo. Eh? Gideon uko hapa na huwezi pandisha Chelimo. 15 bob, thank you Masi. Chelimo ako hapo.
Aki guys, msiende. Mmefika 2.1.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.